Kongamano la Shirikisho la Michezo ya Afrika Mashariki limefungwa hii leo na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Francis Michael, ambaye amewaomba viongozi wa shirikisho hilo kuongeza baadhi ya michezo hasa ile inayopatikana kwenye michezo ya Olimpiki.
Kuja kufunga kongamano hili la Afrika Mashariki michezo ya vyuo vikuu, na nafikiri kongamano limekuwepo kwa siku mbili na ni jambo jema kwa sababu michezo kitaifa inaanzia kwenye taasisi changa, inaanzia kwenye mashule mpaka vyuo vikuu, na ndipo kwenye vyuo vikuu, vyuo vya elimu ya juu ndipo chimbuko tunaweza tukapata wachezaji ambao wanaweza wakalitangaza taifa na tukapata timu ya taifa ambayo ni bora, inaweza kuja kutuletea makombe na ushindi katika mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa.
Mkuu, zungumza na wanafunzi ambao wameingia kwanza ndio chuoni. Kuna wanafunzi ambao tumeona leo pia baadhi ya wanafunzi ambao wameingia hapa UDOM first year, inaweza kuwa hawafahamu kuhusiana na hiki, lakini pia kuna mzazi ambaye amemruhusu mwanae kuja chuo na amempa maneno mengi, labda akifika chuoni hakuna michezo, aendelee asome sana. Unaweza ukamwambia nini?
Mimi ni kuwashauri wazazi, naanze kwa wazazi, kwa sababu michezo ni kitu cha msingi na ni muhimu sana kwa mtoto yote anapokuwa shuleni, kwa sababu mtoto anapofanya michezo anafanya mazoezi na mwili unakuwa na afya, na tunasema mwili wenye afya unabeba akili yenye afya. Unaona? Kwa hiyo watoto wengi kweli wazazi wanawashauri wanakuwa wanasoma tu, wameconcentrate kwa kusoma, lakini wakishiriki michezo itawasaidia. Michezo ni ajira pia, lakini michezo ni afya, kwa sababu unapofanya michezo inakusaidia pia kuondokana pia na maradhi. Unaona, yako maradhi ambayo yasiyoambukiza, kwa mfano kisukari, magonjwa ya presha, ambayo pengine unapofanya michezo yale maradhi unaweza kuepukana nayo. Lakini michezo ni kitu cha msingi sana kwa mtu yeyote, awe mwanafunzi asiwe mwanafunzi. Na wazazi ambao labda pengine wanafikiria mtoto akifanya michezo anaweza akafeli, sio kweli. Sisi wote tumefanya michezo tukiwa mashuleni na tuliweza kufaulu, na mpaka leo ni kiongozi mkubwa tu wa serikali, lakini michezo nilifanya na michezo ilinisaidia sana, kwa sababu nafikiri, nakumbuka wakati tunafanya michezo nilikuwa na nguvu ya kuweza kusoma mpaka masaa yote na mwili unakuwa na afya. Kwa hiyo nawaasa wanafunzi wanaojoin vyuo vikuu na wale wako katika shule za sekondari na shule za msingi, wanaweza wakautenga muda wao vizuri. Ni swala la kumanage muda, kwamba unapanga muda wa mazoezi, unapanga muda wa kwenda darasani, unapanga muda wa kwenda kusoma, na mambo yote yanaweza yakaenda pamoja.
Swali la mwisho kabisa, una matamanio yako ni nini sasa kwenye kongamano hili?
Kwenye kongamano hili, makongamano ya namna hii yanatakiwa yazae mawazo na fikra ambazo zinaweza zikenda zikatekelezwa, zikaweza kubadilisha mtazamo na utaratibu uliokuwepo awali kabla ya kongamano. Makongamano haya yanaleta majadiliano na kutoa mawazo tofauti, mawazo mbadala, kutokana na kuwa na mawazo tofauti kutoka nchi mbalimbali. Kwa mfano, kongamano hili limeleta wahadhiri na viongozi wa michezo kutoka nchi, vyuo vikuu vya nchi ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hiyo unaweza kukuta ukapata labda pengine uzoefu wa Kenya wanafanyaje katika jambo fulani, pengine labda sisi tulikuwa hatulifanyi katika jinsi hiyo, na ukaangalia ukaona pengine iliwaletea mafanikio makubwa kwenye michezo. Kwa hiyo makongamano kama haya ni mazuri, yanaleta mawazo mapya ambayo yanaweza kuleta mchakato mpya na uboreshaji zaidi wa katika namna gani ya kufanya jambo ambalo tulikuwa tunalifanya hapo nyuma.
Sawa, mimi nimemaliza, lakini kama una neno kwa wanavyuo na watakao kuja kushiriki kwa upande wa Tanzania kwa mwisho kabisa.
Mimi niseme tu kongamano limefanyika, lakini nilivyopewa listi ya vyuo vikuu, kuna baadhi ya vyuo vikuu ambavyo havikuleta washiriki, na ambacho sidhani kama ni kitu kizuri. Kama kuna washiriki wameweza kusafiri kutoka Uganda, kutoka Kenya, wamekuja hapa leo hii, tunashindwaje vyuo vikuu? Kwa mfano, sitaki kuvitaja actually, viko vyuo vikuu vingi tena vingine vikubwa havijaleta watu. Niseme tu kwenye makongamano ya namna hii, chuo kikuu kinakuwa ni investment. Wasifikirie kwamba pengine ni fedha wanapoteza. Unapoleta mtumishi maeneo kama haya na kuja kushiriki, anakuja na mawazo mapya ambayo atayapeleka kwenye taasisi yako na kuweza kubadilisha utaratibu na kuboresha zaidi mambo kinyume na yalivyokuwa hapo awali.
Kwa upande wa baadhi ya wajumbe wamesema wanaimani kuwa viongozi wa shirikisho hilo la michezo ya vyuo vikuu watafanyia kazi yale yote waliokubaliana kwenye kongamano hilo.
Its theme was to develop sports as in university games in the new COVID normal.
Because the situation now has changed, it is COVID, and you have to develop sports in this new COVID normal.
You have got many objectives in the forum.
Yeah.
Which one makes you happy and you think it's good or it's going to benefit all university?
The thing that made me happy in the forum, it's about the gender equality, because when you see amongst the forum members, they are mainly gents. And the thing that made me happy, they are going now to emphasize on the gender equality, where women will also be included in leadership. And another issue about the students is like they are trying to prepare programs, because you find a situation like universities have a program where sports can interview academics. So now they are trying to prepare for strategies where the university can provide sports to be on the program in that it doesn't inconvenience academics.
Ugonjwa upo, namna ambavyo tutaweza kuendeleza maisha yetu si kama ilivyokuwa kawaida mwanzoni, lakini jinsi ambavyo tutaweka mikakati ya kuendelea na ratiba zetu, yani dunia isisimame, taratibu zetu na programs kama hizi za michezo zisisimame, lakini tutawezaje kuendelea wakati huo ugonjwa huu upo?
Kongamano la shirikisho la michezo ya vyuo vikuu lilifunguliwa jana na kufungwa leo, ambapo dhima kuu ilikuwa ni kujadili namna gani ya kurudisha michezo ya vyuo vikuu kama hapo awali katika kipindi hiki cha Uviko 19. Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Nestor James wa Sema TV.
Usisahau kusubscribe channel yetu.